Kadhalika katika mwongozo wa Kiislamu, katika mafundisho ya Kiislamu ni kwamba yule aliyeneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala sampuli mbalimbali ya neema, aina mbalimbali za neema, anatakiwa kadhalika anapoona ile neema ya Allah Subhanahu jalla jalaluhu, basi akithirishe kusema ma sha Allah la quwwata illa billah, kama alivyotufundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an kwenye suratul Kahfi, katika kisa cha sahibul janna, walaula idh dakhalta jannataka, yule mwenye bustani akaambiwa walaula idh dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Haya maneno yanasemwa na yule mwenye neema, yule aliyeneemeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana wanazuoni kama rawa al-Qurtubi an al-Imam Malik radhiyallahu anhu amesema yustahabbu lilmuslim, inapendekezwa kwa Muislamu idha dakhala manzilahu, anapoingia nyumbani kwake saa zote aseme masha Allah la quwwata illa billah. Na kadhalika katika neema yote ya Allah Subhanahu wa Ta'ala unaisema wewe mwenyewe ndio unaisema masha Allah, si mtu anakwambia, wewe unasema masha Allah la quwwata illa billah. Wakadhalika yushra'u wa yustahabbu wa yusan liman ra'a ma yu'jibu, na yule ambaye anayeona kinachompendezea anaye anatakiwa ambariki au ambarikie yule ambaye amemwona na neema ile. Kwa hivyo yule mwenye neema anasema masha Allah la quwwata illa billah, na yule aliyeona neema anasema barakallahu laka au barakallahu fi au barakallahu alaik au barakallahu laka fi. Allah Subhanahu wa Ta'ala kubarikie jambo hilo.